Kitu pekee ambacho kinamfanya Nasibu Abdul kila siku anazungumzwa kwa upande ambao ni chanya kwa watu wengi zaidi ambao wanaona mafanikio ambao mshikaji yuko nayo ni juu ya jinsi anavyofanya kazi, lakini pia jinsi anavyojichun, lakini pia jinsi alivyounganisha maisha yake ya kawaida na maisha yake ya muziki ambao huwa anaufanya kila siku. Yaani ni kwamba Diamond maisha yake ya muziki yote anaishi kistar. Yaani yuko radhi na yuko tayari kutumia gharama kubwa zaidi kuishi maisha ambayo ni ya kistar, lakini pia sio hivyo tu, yuko tayari kuweka limitation, yani kuweka mipaka mikubwa, boundary ambazo zinafanya watu wengine wa chini wazidi kumuona katika rate ya juu. Kuna mtu akikuona kwamba wewe kila siku anaishi na wewe mgawani, wapi wapi, sehemu yoyote, anaona ni rahisi sana na ni simple sana kukupata, jambo ambalo linakuharibia ustaa wako, lakini pia mwisho wa siku mtu anakuchukulia tu simple, yani hata ufanyaji kazi wako mtu anakuchukulia tu kawaida. That's why Diamond hakuna hata siku moja ambayo alishawahi kusema kwamba mtu fulani sijui anamsumbua, anataka kudate na huyo, anataka kutoka na huyu kimahusiano. Hujawahi kusikia, na sidhani kama itakuja ijitokeze bana Diamond kusema kwamba eti anamlilia mtu fulani kwa sababu eti anataka atoke naye kimahusiano. Hii ni tofauti kabisa ya alivyo na Harmonize. Harmonize ni miongoni mwa mastaa, yani of course ni mastaa wakubwa ambao wanalilia sana mapenzi, lakini pia sio tu kulilia mapenzi, hata jinsi wanavyojichuni, jinsi wanavyojiweka baina yake na mashabiki au baina yake na watu mbalimbali, bana ni tofauti kabisa. Yani maisha yake ambayo anaishi na jinsi anavyojiweka, lakini na hizi drama ambazo sasa hivi tunaziona mitandaoni ni kitu ambacho kinafikirisha, lakini pia kinashusha brandi, kinashusha pia hadhi hata ya mtu binafsi. Yani mtu mwingine anaweza akakuchukulia kumbe Harmonize ni mtu wa kawaida, kumbe mtu fulani ni mtu wa kawaida, kwa kushindwa tu kuweka mikakati, kushindwa kuweka plani zako, kushindwa kuweka mikakati yako na vitu ambavyo vitakufanya wewe mtu asije akakuzoea au akakuingilia kikawaida. Sasa hivi Diamond ana show nyingi sana ambazo anaenda kuzifanya nje ya mikoa, nje ya mipaka ya Tanzania. Ziko show nyingi, of course. Tunafahamu mwezi wa 5 hapo mwanzoni kabisa kuna show nyingi anazifanya London, wapi, zote zinamuingizia fedha nyingi. Lakini hivi majuzi tuliona alitoka kwa ule jamaa tajiri mmoja ambaye alikuwa na fedha sana, akachukua bilioni 1 na point something. Sasa hivi tunaona tena show nyingine mbalimbali ambazo anazifanya. Ni mtu ambaye anajua kutengeneza brand, lakini pia anajua namna ya kuachia nyimbo zake. Yani akiona sasa hivi kwamba ni msimu fulani, ni wakati wa kufanya kitu fulani, huwa anafanya hivyo ili kuhakikisha kwamba anazidi kuweka mizizi yake na mikakati yake vizuri bila shida yoyote ile. Lakini watu wengi huwa wanafeli hilo, yani wakiamini kwamba mziki bana ni kitu cha kawaida na wanafanya tu ili mradi amefanya, na mwisho wa siku mambo yanaendelea. So unaweza ukajionea ni kwa jinsi gani, lakini mshikaji ni mtu ambaye ana mikakati na misingi mikubwa zaidi bana, zaidi na watu wengine. So unaweza ukajionea Harmonize na yeye kazi yake kubwa ni kuachia brandi, kuongea na watu kawaida na kuishi na watu vizuri. Lakini of course kuishi na mtu sio shida, lakini brand yako unailinda vipi? Diamond analinda brand yake kwa udi na uvumba. Hebu niambie wewe kitu gani ambacho Harmonize anatakiwa ajirekebishe, lakini pia niambie kitu ambacho Diamond ana qualify ambacho anakipatia zaidi ya wasanii wengine hapa nchini Bongo, hapa nchini Tanzania. Alafu pia baadaye pale nitasoma ujumbe wako, lakini kubwa zaidi usisahau bana kusubscribe channel yetu ya bm mbasha TV.
Mambo vipi? Big up sana kwa wale ambao wamesha subscribe channel yetu ya Bm Mbasha TV. Na leo msanii wetu tunayemzungumzia ndio huyu hapa.